Mheshimiwa Spika, nimezungumza sana, lakini nisiposema hili nitakuwa sijawatendea haki waheshimiwa madiwani. Waheshimiwa madiwani wanafanya kazi nyingi sana, na katika ziara yangu niliyoifanya mwezi wa tatu, waheshimiwa madiwani waliniomba sana. Kwa heshima hiyo akasema, Mheshimiwa mbunge, wewe ulienda kuwasemea watendaji wa kata, tunaomba tena ukaliseme na hili, ikikupendeza Mheshimiwa Kairuki dada yangu, uwasaidie na wao kidogo, kaposho kao kale kaongezeke kidogo, wanatusaidia kazi. Sisi tuko bungeni saa hizi, madiwani wetu wanaendelea kufanya kazi kule. Kwa hiyo kwa heshima hiyo hiyo unavyoendelea kuchapa laba na uendelee kuchapa mpaka kwa madiwani. Mheshimiwa Spika, mwisho nimalize kwa kusema tuna daraja letu la Busisi na lenyewe mambo yanaendelea, lakini Mheshimiwa Kairuki, watendaji wa kata kipindi alipokuwa yupo kaka yangu Bashungwa waliahidiwa watakutana na mama waje kidogo waangalie Ikulu jinsi inavyojengeka. Kwa heshima yako hiyo hiyo dada yangu Kairuki, ninakuamini wewe una choyo. Ninakuomba watendaji wa kata waje watembee Ikulu na mimi niwepo na waongoza. Waje watembee Ikulu, waione Ikulu, waone jinsi rais wao anavyoendelea kuchapa kazi, anavyoendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nimesikia kengele yangu, naomba niunge mkono hoja.